Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Central John, ni mtoto wa kiroho wa Prophet Sanga. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwanza mshukuru Mungu kwa jinsi nilivyo na familia yangu pia, jinsi Mungu neno anavyotupigania. Napenda nimshuhudie Mungu neno. Ni jirani yangu ambaye alinishirikisha kwamba anapitia changamoto fulani, kwamba alikuwa anakula udongo ni Pemba na kuna udongo fulani hivi unauzwa ambao sio mzuri sana. Sasa akakuta kwamba anakula hadi anapitiliza. Ile hali akaniambia sijajua, nikamwambia tuombe Mungu ataiondoa. Nikamwambia yupo Mungu neno ambaye amefanya mambo mengi na anafanya na atafanya pia hilo. Nikawa naendelea kumwambia, lakini namshukuru Mungu. Baadaye akaniambia, akawa amefika, nikamwambia twende kanisani, akafika mahali hapa. Baada ya kufika mahali hapa, ile hali akaniambia imeisha. Hajisikii tena kula udongo, hajisikii tena. Yupo vizuri.
Hebu jaribu kurudia, kuna watu hawajasikia.
Jirani yangu aliniambia kwamba anapitia changamoto, alishasikia kwamba huo udongo sio mzuri, lakini anajaribu kuacha, anashindwa. Sidhani kama kuna mtu ambaye haufahamu kwa hapa Dar es Salaam, udongo fulani huwa unauzwa hata kwenye masoko nini. Kwa hiyo sijajua jina lingine, mimi najua wanaita udongo wa Pemba, najua hivyo. Kwa hiyo alikuwa anateseka na hiyo hali alikuwa haipendi, lakini nikamwambia Mungu atakusaidia. Kwa hiyo nikamwambia twende kanisani, Mungu atakufungua. Kwa hiyo alipoendelea kuja mahali hapo, siku moja akaniambia ile hali imeshaisha kabisa. Nikamwambia Jehovah is mighty save, amekusaidia.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Amekuja leo au hajaja?
Amekuja, yupo.
Yuko wapi sasa? Mbona yeye njoo hapa mama tukuone. Hey, hey. Mama tuelezee, we ndo uliokuwa unapitia hiyo hali.
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Alfonsina Riwa. Nilikuwa na changamoto ya kupenda dongo Pemba, dongo ambao unatoka Kigoma, unauzwa kila eneo katika jiji la Dar es Salaam. Nilikuwa nakula dongo hata dongo la 1000 kwa siku.
Unasema?
Nilikuwa na uwezo wa kula udongo wa 1000 kwa siku.
Ni sawa na vidonge vingapi vile?
10.
10 ni shilingi 100 100 zile. Na ubwabwa unakula?
Na ubwabwa nikakula.
Okay, tuendelee mama.
Namshukuru Mungu baada ya kufika mahali hapa kwa mtumishi Nabii Sanga, nimeona badiliko kubwa sana. Namshukuru Mungu katika madhabahu hii. Mungu nimemuona kwa viwango vingine, viwango vya kiroho nimemuona, na nimemuona, nimetembea katika makanisa kama matatu, lakini Mungu wa mahali hapa nimeona nguvu zake, nimeona matendo yake makuu, nimeona shuhuda zake, nimeuona uwezo wa Roho Mtakatifu. Nimeendelea, niko hapa karibu wiki ya 6. Nimeona jinsi watendakazi wanaohudumu katika roho na kweli. Mimi napenda kuwahi sana katika ibada hizi na kuwa nafika mapema sana. Kwa hiyo nimeuona ukuu wa Mungu wa Nabii Sanga mahali hapa.
Time for deliverance with man of God, Prophet Sanga.
Testimony continues.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huo udongo maarufu unatokea wapi eti?
Kigoma.
Kwani wa Dar es Salaam mama hauna ladha?
Inakuwa ni roho tu. Wanakuwa kama wamenuiza vitu fulani. Yaani ukianza kugusa hutamani kuacha.
Jamani, yaani udongo huu unaouzwa kwenye hata mimi nauonaga kwenye makopo fulani wapo tu ni udongo unatoka Kigoma kote huko.
Na huo udongo unakuja matrela kwa matrela.
I say.
Ni kama nani kampuni ya mtu.
Kwa hiyo hapo amepoteza mteja sasa. Kwa mama unasema una mwezi kama na wiki 2 kwa tafsiri ya wiki 6, si ndio tangu uingie mahali hapa?
Amina.
Lakini husikii tena kukula huo udongo.
Sisikii tena ile roho ilikuwa inanisukuma kula udongo huo.
Pigie Bwana Yesu makofi jamani. Hey. Mama anasema ni roho imemtesa. Imagine udongo, vile vidude viko hivi, unakula vya 1000, 10, 10. Imagine. Shetani alikuwa amemkamata mama. Anyway, mama, tunajua ushuhuda wako huo unaenda mbali sana, hauishii tu hapa kanisani. Wala udongo wako wengi. Pengine hata mwingine hautoki Kigoma, ila umeambiwa ni wa Kigoma, lakini sio huo, ila wanakula. Sasa shida sio kwamba umetokea wapi, unamwambia nini mtu yeyote anayekutazama kwenye mitandao ya kijamii mla udongo kama ulivyokuwa wewe. Wewe sasa hivi Yesu amekufungua, unamshauri nini?
Namshauri amuombe Mungu wa Nabii Sanga, anaweza kubadilisha tabia za mtu. Amina.
Maana ulaji wa udongo ni tabia ambayo roho chafu zinaweka ndani ya mtu. Maana ya kula udongo ni kwamba kulikuwa kuna roho iko ndani ya huyu mama inapenda kula nini? Huo udongo. Ndio maana we kama una uwezo wa kula vipisi 10, unaanzaje kula tena na chakula cha usiku? Unawezaje? Vile vipisi 10 vya udongo ni vingi. Utabishaji kweli kweli, sio mchezo. Shetani akikukamata sehemu, una uhakika kwamba unapata sehemu sahihi ambayo Bwana Yesu atakuweka huru. Pigie Bwana Yesu makofi. Mungu akubariki sana mama.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nao ushuhuda pia wa pili kwa uponyaji wa mjombangu, mume wa shangazi yangu. Ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 12. Walikuwa wamepiga simu kwamba mjombangu ana shida ya mtoto wa jicho kwenye macho yote mawili. Wakaniambia kwamba wamepima anatakiwa afanyiwe operation, lakini kila daktari akitaka kumfanyia operation pressure inapanda, kwa hiyo inakuwa inashindikana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nikawa nimeenda kule kwake kumwona. Hali ambayo nilikuwa nimeikutana nayo nikaona sio nzuri, nikashirikisha watumishi mahali hapa. Baada ya kuomba kupitia yule mtumishi ambaye nilimpata, akawa amemuombea akiwa nyumbani. Baada ya kumwombea akaniambia kwamba jaribu kuendelea aendelee kupata huduma za maombi na maombezi. Kwa hiyo nikawa naenda kila wiki naenda, kwa sababu alikuwa bado hawezi. Yaani amepoteza nguvu ya kuona kabisa. Kwa hiyo nikawa naenda kila wiki na watafuta watumishi wanamuombea. Bahati nzuri kabla ya Disemba ile kuisha, ilikuwa tarehe 31, nilikuwa tarehe 31 nilitokea kule, nilikuwa nimeenda kule kumuona kabla ya kwenda kwenye mkesha Kibaha. Nikawa nimechukua hati ya pale, yani ardhi ya pale, nikasema Mungu naenda kufungua hii familia kupitia ile, kwa sababu sikuwa nimepata picha ya kwenda nayo Kibaha siku ya kuvuka ile mwaka mpya kuingia 2022. Na baada ya maombi yale ya kuingia mwaka 2022 ile, Nilifanikiwa baada ya hapo kumpata dadi, akaniambia nitakupa namba ya mtumishi ambaye ataendelea kumhudumia mpaka anafunguliwa. Akanipa namba ya mtumishi ambaye alikuwa amepewa maelekezo kwamba amsaidie kumwombea. Akasema kwamba iombee familia yote, akusanye familia yake aombe, kwa sababu kuna roho ambayo dadi ya familia, watumishi walikuwa wameona kwamba kuna mauti kupitia hiyo operation. Kwa hiyo akawa amekusanya familia yake, wakawa wameomba, ilikuwa Januari hilo. Kwa hiyo akawa walipokuwa naomba, mtoto mmoja ndo akawa amelipuka akasema kwamba hatapona kwenye hiyo operation, yeye na watoto wake watatu. Kwa hiyo ile hali ya mauti huyo mtumishi akawa anaendelea kuomba kwamba Jehova Wedi akaikanseli. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Akawa ameenda tena akawa anatakiwa tena check up mwezi wa pili. Kwa hiyo alivyoenda mwezi wa pili wakampangia tarehe 10 mwezi wa 3 afanyiwe operation ya jicho moja. Kwa hiyo akafanyiwa operation ya jicho la kushoto tarehe 10 mwezi wa 3. Akawa amefanyiwa vizuri na akawa anaendelea vizuri, akawa sasa anasubiri afanyiwe operation ya jicho la tatu, ili jingine la pili tarehe 13 mwezi wa 4. Namshukuru Mungu kwa sababu ameonekana, amekuwa mwaminifu kwamba alivyoenda tena kwenye check up ya tarehe 13 hawakuona tatizo kwenye jicho lingine. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu amemtetea, kwanza ameitetea familia toka kwenye ile roho ya mauti ambayo adui alikuwa amepanga kupitia operation hiyo, pia na watoto wake watatu. Kwa hiyo hakuna mauti ambayo imetokea kutoka pale neno la mtumishi ambavyo alikuwa ametamka mpaka leo. Kwa hiyo operation imepita na jicho la pili hajafanyiwa operation, na walivyocheki tena wakamwambia arudi tena tarehe 1. Kwa hiyo amerudi tena tarehe 1 mwezi wa 5, jicho linaendelea vizuri. Wamemwambia arudi tena tarehe 7, lakini mimi nikamwambia ameshapona. Kwa neno la mtumishi wa Mungu ameshapona.
Hebu ongeza makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya uponyaji. Naomba nikuulize swali kabla hujaendelea. Unaposema kwamba nilikutana na baba yangu wa kiroho Nabii Sanga, akaniambia nakupa mtumishi wa kuendelea kumwombea, yani hasa kwenye eneo hili la mtumishi kumwombea mtu ambaye yuko mbali, naamini hajamwombea kwa kumwekea mikono, ni kwa njia gani labda iliyotumika mpaka akapata msaada?
Ilitumika njia ya simu, kwa njia ya simu alikuwa anamwombea kwa njia ya simu. Ila mimi ndo nilikuwa naenda kule, nikifika kule ndo napiga simu kwenye ile namba ambayo mtumishi babangu alikuwa alinipa. Kwa hiyo mtumishi ananiambia muda ambao ataweza kuomba na ile familia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mtumishi alikuwa anapiga simu kwa muda ambao alikuwa amepanga na familia ilikuwa inapatikana kwa wakati ule, na akaomba, hali ile ikaisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia ya simu tu amechukua hatua ya imani kwamba huyu mjomba wangu atapona, na kila wakati alienda kumtembelea. Yaani kuna mahali Yesu alisema kwamba nilivyokuwa mgonjwa mlikuja kuniona. Kwa hiyo huyu ametumika kufika pale, na akifika kwa huyu mgonjwa anachukua simu yake anaipiga, yule mtu anaombewa, na mpaka sasa Bwana Yesu ameondoa ile mauti iliyokuwa imepangwa itokee kwa njia ya operation. Pigie Bwana Yesu makofi mengi ya shukrani. Unaweza ukaona ni kitu kidogo sana, lakini kwa Mungu ina utukufu, kwa sababu hakuna aliyeweza kufanya hicho kitu hapa duniani isipokuwa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dada, jicho moja likafanyiwa operation, walipoendelea macho yote mawili ndo yalikuwa na shida, si ndio?
Alikuwa amepoteza nguvu ya kuona kabisa, yani hata kuendesha gari kwa hawezi. Kwa hiyo sasa hivi anaendelea vizuri, hata gari anaweza kuendesha.
Kwa hiyo walisema kwamba baada ya jicho la kwanza kufanyiwa operation ilitakiwa ifanyiwe pia jicho la pili operation.
Ndio, alitakiwa afanyiwe operation macho yote.
Lakini baada tu ya maombi kuendelea kuanza jicho la pili likaonekana halina tatizo.
Ndio.
Pigie Bwana Yesu makofi. Wow. Kuna watu wana wagonjwa wako vijijini, lakini yeye yuko mahali hapa anaabudu hapa, lakini hana namna ya kumsaidia. Wewe unaweza ukamshauri nini huyo mtu?
Ushauri wangu ni kwamba baba yetu wa kiroho amekuwa akifundisha kwamba tufanyike tumaini kwa wasio na tumaini. Cha kwanza, kwa sababu mahali hapa kuna watumishi ambao wapo tayari kutumika na Mungu. Cha pili, mahali hapa tuna vitu mbalimbali ambavyo tunapewa. Tunapewa brochure, tunapewa matunda. Lakini chukua hatua. Kweli nilivyokuwa nikienda, namshukuru Mungu alikuwa ananipa kibali, nampelekea brochure, napeleka hata kama asomi, namwambia mke wangu atakuwa anakusomea, mnaomba, nasoma, mnaomba. Kwa hiyo namshukuru Mungu nikipata tunda nilikuwa, kwa sababu mimi nipo na mtoto wangu, mimi tunda analopea mtoto wangu ndo tunakula mimi na yeye. Kwa hiyo tunda ninalochukua mimi saa nyingine nampelekea. Nikibahatika kupata tunda basi kwa watendakazi nampelekea hivyo hivyo. Kwa hiyo nikawa naamini nguvu ya Mungu ambayo inatumika ndani ya maombi ambayo yamefanyika kupitia matunda, atapokea uponyaji wa ndani.
Isentu, Mungu akubariki sana na uendelee. Ukikutana na watu aina hiyo ambaye Nabii Sanga hawezi kumfikia, wewe unaweza ukamwakilisha kwa namna kama hiyo. Ana shida, lakini ukamwambia kama ikikupendeza twende kanisani, hii inaweza ikaisha. Kama ambavyo umefanya kwa huyu, mara kwa mjomba, mara kwa nani. Mungu akubariki sana sana sana. Na neno lako la ushauri.
Amen. Neno la ushauri niseme kwamba sisi ambao tupo kwenye neema ya kuwa ndani ya Kristo tusiache kuwasaidia ambao hawajui kwamba ndani ya Kristo kuna neema ya uzima.
Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana sana sana. Asante. Kanisa, tumshangilie Bwana Yesu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.